Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Inshallah tutaanza mlango wa 38, babu as-salati ala al-hasiri, mlango unaozungumzia kuhusu kuswali juu ya mkeka. An Ishaqa ibn Abdullah ibn Abi Talha an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna jaddatahu Mulaikata da'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallama lita'amin sana'athu fa'akala minhu thumma qala qumu fa usalli lakum. Qala Anas ibn Malik faqumtu ila hasirin lana qad iswadda min tuli ma lubisa fanadhahtuhu bima'in faqama alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wasafaftu ana waliyatimu wara'ahu wal ajuzu min wara'ina fasalla lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rak'ataini thumma insarafa. Naam, hadithi iliyopokewa na Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema Anas anna jaddatahu, ya kuwa kwa hakika nyanya yake ani bibi yake Mulaikata ambaye anaitwa Mulaika, da'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alimuita mtume rehma na amani ziwe juu yake, ana alimwalika mtume lita'amin sana'atuhu, akamwalika mtume kwa chakula alichokitengeneza huyo bibi yake Anas ambaye ni Mulaika aliandaa chakula kisha akamwalika mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya chakula hicho. Faakala minhu, mtume akaja akakubali uwalishi, na alipokuja akala hicho chakula. Thumma qala, kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qumu fa usalli lakum, simameni ni swali kwa ajili yenu, aniwaswalishe kwa ajili ya kuwapa mafundisho namna inavyotakiwa mtu aswali. Lakini pia baadhi ya maulama akasema hapa kuwa qumu fa usalli lakum, anisimameni ni swali kwa ajili yenu, kwa kuwa niwaswalishe ili mpate baraka zangu mimi hapa nyumbani kwenyu, kwa ajili ya mimi kuswali hapa nyumbani kwenyu. Kwa inakuwa lakum hapa ima liajli ta'limikum au lakum bimaana lifaidatikum wa linaf'ikum, ani ili mpate faida ambayo ni kupata baraka zangu kwa mimi kuswali hapa nyumbani na hata kuwaswalisha. Qala Anas bin Malik, Anas bin Malik anasema radhiallahu anhu, faqumtu ila hasirin lana, nikasimama kwenda kwa mkeka wetu, kadiswadda, mkeka ambao ulikuwa umekuwa mweusi, mintuli malubisa, kwa sababu ya vile ulikuwa umekaa kwa muda mrefu, umetumika kwa kipindi kirefu zaidi, mpaka ukawa sasa hata umebadilisha rangi, umekuwa si rangi yake ya mwanzo, mweusi kwa sababu ya uzee. Anasema Anas, fanadhahtuhu bima'in, nikauosha ule mkeka.
Inawezekana ulikuwa umezeeka, lakini pia ulikuwa si msafi vile. Kwa Anas akauosha. Hii nadhaha asili yake ni kunyunyiza maji sehemu fulani, ani kama maji ya rasharasha hivi. Lakini pia baadhi ya maulama wanasema kuwa Anas alikuwa anakusudia kuwa ani akauosha ni vile unaweza kupata kuwa mahala ni pachafu, kisha ukanyunyiza maji alafu kapangusa hivi, ili labda uchafu mwingine ambao ulikuwa umegandamana uwe mwepesi kutoka. Almuhimu yote hayo ni maandalizi ili mtume asimame mahala pasafi. Mkeka labda ulikuwa na vumbi sana, at least ili vumbi pungue kiasi. Faqama alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Anas akautandika ule mkeka vizuri, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasimama juu yake, juu ya ule mkeka. Anas anasema wasafaftu ana waliyatimu waraahu, na nikapanga safu mimi na yatimu. Yatimu manake ni mtoto yatima, ni mtoto ambaye amefiliwa na babake kabla kubalighi, ndio maana yatima. Lakini sasa huyu mtoto anayekusudiwa na Anas hapa kuwa walisimama pamoja nyuma ya Mtume, Mola anasema alikuwa anaitwa Dhumairatu ibnu Abi Dhumaira Alhimyari. Sasa huyo ndio walisimama pamoja na Anas, alikuwa bado mtoto mdogo, hajabalighi bado. Kwa mtoto yote ambaye atafiliwa na babake kabla ya kubalighi anaitwa yatima. Wal ajuzu miwaraina, na yule mama mzee yule ajuz, manake ni mwanamke ambaye umri wake ni mkubwa. Lakini sasa huyo ajuz ambaye Anas anamtaja hapa, Anas anamkusudia yule nyanyake wa mwanzo yule ambaye ni Mulaika, maanisha kuwa alikuwa ni mama mtu mzima. Kwa hivyo Anas wakawa safu moja yeye na yule yatimu, kisha yule mama mzee yule ambaye nyanyake Anas akasimama nyuma yao peke yake kwenye safu peke yake. Fasalla lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuswalisha. Thumma nsarafa, kisha baada ya sala na tayari alikuwa shakula, Mtume akaondoka akarejea huko Madina kwake nyumbani. Sasa hadithi hii ina baadhi ya faida ambazo inshallah tutazitaja. Faida ya kwanza ambayo iko wazi kabisa ni pale Mtume alipoalikwa na yule mwanamke kwa ajili ya chakula na Mtume akaitikia ualishi huo. Hapo kuna faida ya kuwa Mtume alikuwa hana majivuno wala kibri wala maringo wala kujisikia. Yaani Mtume alikuwa hapendi sana kujibeba kuwa yeye klasi yake ni ya juu kiasi cha kuwa ili umwalike lazima pia wewe una klasi ya juu. Ndio kuna baadhi ya watu hasa hasa akipata mamlaka na uongozi na cheo na hata Allah kamneemesha labda mali ama nini, hawezi ukamwalika hivi hivi tuna mtu wa hivi hivi alafu akaja, sijui ukamlisha chakula ambacho ni kichafu akawa mgonjwa. Kwa hivyo lazima ili umwalike aje ajue kwa kweli wewe unajua maana ya kualika mtu ambaye ni kama yeye, na kisha umwandalie chakula ambacho ni klasi yake. Waangalia hata mkeka wenyewe umezeeka mpaka hata hauna rangi. Je, chakula unatarajia kwa itakuwa vipi? Naelewa. Kwa hivyo ina maana si tu walikuwa ni watu ambao ni matajiri ama ni watu ambao mashallah Allah ameneemesha na neema nyingi. Hapana. Anakutaka kujua mtu hali yake, unaangalia tu kwanza vile vitu anavyovitumia pale nyumbani. Kuangalia kiti, bila kiti chenyewe ni cha miaka iliyopita karibu miaka 20 30 huko, lakini bado kinatumika, kimechakaa mpaka hata ndo hivyo. Kiangalia labda vile vyombo vya kutumia Unaweza kupata hata labda beseni imekatika katika, mbakia tu kubebwa kwa chini, lakini hauwezi kubeba hivi kwa juu, haina mashikio. Kiangalia hichi na hichi na kile, hali muhimu hali ni hiyo. Lakini Mtume pamoja na yote hayo hakusema wala hakujichukulia kuwa mimi sitaki kualikwa na watu sampuli hiyo, hapana. Kwa hivyo hiyo ni tawadhu nabii, yani ni kule kuonesha unyenyekevu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faida ya pili ambayo sasa ndio inafungamana na mlango wetu ni sihatu, ni usawa wa kupanga safu pamoja na mtoto ambaye bado hajabalighi na mkawa safu moja, jambo ambalo utapata kuna baadhi ya misikiti ukienda kuna wazee fulani hawapendi jambo hilo, eti asimame safu alafu eti kuna mtoto mdogo labda miaka kama 7 ama 9 10 hapo kurudi chini, anakuja kusimama hapo, utapata anamsukuma nyuma huko, hataki kusimama naye. Na labda maskini mtoto ni msafi, hana shida yote, tena ni mtulivu, na kisha baadaye ni mtoto ambaye labda ana babake pembeni, ikitokea kwa labda anaanza kucheza yule babake atamtuliza. Lakini hata kama hayuko babake pembeni ama jamake, huyo huyo mwenyewe, wewe mwenyewe unaweza ukamtuliza mtoto, ukamshika kwa kumuishiria kuwa tulia, usicheze, kama labda ataanza kufanya mchezo kwenye swala. Lakini hii hadithi yatuonesha kuwa Mtume alikuwa ni imamu na Anas akasimama pamoja na huyu kijana mdogo ambaye bado hajabalighi, safu moja, jambo ambalo laonesha kuwa yaruhusiwa kufanya hivyo. Ingekuwa hairuhusiwi, Mtume angeambia Anas pia usimame na mtoto, wacha mtoto asimame kando kabisa, kama wanaofanya wazee hao ambao tumewataja. Tena katika hii msikiti hizo, eti watoto wanaambiwa ile ndio safu yenu ile huko nyuma. Sasa kwanza ukiweka watoto safu yao peke yao ndio unafanya paka wacheze sasa kupindukia. Wataanza kukanyagana, wataanza kufinyana, wataanza kusukumana, wataanza kufanya michezo ya hapa na pale, wengine wataanza kukimbia huku na kule, wataanza kucheka, sababu wako wenyewe kwa wenyewe. Lakini ikiwa wewe ni mtu mzima, mtu mkubwa, umesimama na pembeni mwako kuna mtoto, na kisha baada hapo pia kuna mtu ambaye ni mkubwa, yule mtoto akiangalia upande wa kulia, kushoto, ataona kuwa hana mtu mwenzake kumchezea, na mwisho itakuwa ni moja katika sababu za yeye atulie. Lakini pia ikitokea kwa labda ameanza kufanya chochote ambacho ni mchezo, mnaweza mkamtuliza kwa kumshika na kumnyamazisha na kumtuliza. Hiyo ni kwa nini mko naye. Lakini pia kusali pamoja na yeye ndio anajifunza sasa, sababu ataona mnaofunga swala, yeye pia afunge hivyo, ataona mlivyotulia pia atulie hivyo, na ndio maana kumfunza mtu kwa vitendo. Lakini kule kuweka watoto pembeni peke yao nyuma ni jambo ambalo kwa hakika halistahiki kufanya hivyo. Kwanza ni kuwabagua na kuwaonesha kuwa ni kana kwamba hao hawafai, wamekuja tu kibahati mbaya msikitini, lakini pia hawatopata mafunzo inavyotakiwa kwa sababu ya kuwa wenyewe kwa wenyewe na labda wote hawajui. Kwa utapata jambo hilo ni jambo ambalo wanaofanya hivyo ni vizuri wasifanye hivyo. Faida nyingine ambayo tunaipata kwenye hadithi hii ni kuwa mahala anapotakiwa asimame maamuma huwa ni nyuma ya imamu, ikiwa maamuma ni wawili, tofauti na ikiwa maamuma ni mmoja, inatakiwa usimame ubavuni mwa imamu, tena sawa kwa sawa kabisa, si eti ubavuni alafu nyuma, hapana, sawa kwa sawa. Ikiwa we ni maamuma mmoja na imamu ni nyinyi pekee yenu wawili, lakini wewe na yeye mkawa nyote ni wanaume, unasimama ubavuni mwake. Lakini sasa akija wa pili, mkawa nyinyi maamuma ni wawili kuendelea, asatakiwa msimame nyuma mgongoni mwa imamu, kama alivyosimama Anas pamoja na huyu kijana mdogo ambaye ni yatima Anas akasema ya kuwa walikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Anasema wasafaftu ana waliyatimu waraahu, laisa ala jambihi, la waraahu, nyuma imamu. Kwa hivyo hapo ndo mahala ambapo maamuma wanatakiwa wasimame kuanzia wawili kwenda mbele. Na huwa maulamaa anasema ni bora zaidi mkisimama nyuma kisha muanze kujaza upande wa kulia kabla kujaza upande wa kushoto, kwa sababu ya fadhila iliyoko upande wa kulia wa safu zaidi kuliko upande wa kushoto. Kwa hivyo inamaanisha kuwa mkiwa nyuma, atakayekuja anatakiwa aje upande wa kulia, atakayekuja pia aje upande wa kulia, mpaka kama ni msikiti mjaze upande wa kulia. Kisha ukishaja huko sasa ndio watakaokuja sasa waanze kujaza pia upande wa kushoto pia, kuendelea hivyo. Kinyume na vile watu wengi wamezoea ya kuwa ni kana kwamba wana balance ile safu isianguke, eti moja anasimama huku, moja huku, moja huku, moja huku, moja huku, moja huku, eti ili ndio imama awe katikati. Hiyo safu si eti ni miti imewekwa katikati ya miti ingine ikuwa lazima ibalance. Hapana. Mtume ameonesha kwa hadithi nyingi tu fadhila ya safu upande wa kulia. Pia katika hadithi hii tunapata faida ya kuwa kumbe maamuma akiwa ni mwanamke na kuna mwanamme, hata kama safu haijajaa hawafai kusimama safu moja. Kwa yule mwanaume anasimama nyuma ya imamu akiwa yeye na mwenzake, kisha baadaye yule mwanamke atasimama nyuma yao kwenye safu yake peke yake, akiwa peke yake ama akiwa na wenzake, lakini atasimama nyuma ya wale wanaume. Haijalishi kuwa ni jamaa zake ama si jamaa zake, muhimu yeye ni mwanamke, wakati wa swala hafai kusimama pamoja na wanaume safu moja. Na hili jambo ambalo siku za nyuma ilikuwa ni shida sana. Ukienda huko Maka kulikuwa kunafanyika hivyo, unaweza ukasimama hapa mwanamke akaja akasimama ubavuni mwako, jambo ambalo maulama walikuwa wakilikanya, wakasema hata msikiti wa Maka pia inatakiwa wanawake wajitahidi kusimama safu yao kando, wasisimame na wanaume safu moja. Lakini siku hizi mashallah, jambo hilo nakumbuka nilivyoenda niona kuwa limeimarishwa sahihi, alifanyiki sana, alifanyiki. Kwa hivyo wametengewa sehemu yao, wanasimama vizuri, na wanaume pia wanasimama vizuri, sehemu yao inakuwa kama inavyotakiwa. Walillahi alhamd. Faida nyingine ambayo tunaipata kwenye hadithi hii, jawazu alijtimai fi nawafil allati lam yushra laha ijtima'un idha lam yutakhadh dhalika adatun mustamira, ani yaruhusiwa kuswali kwa jamaa pamoja na mkao mnaswali swala ya sunna, ambayo swala hiyo ya sunna kisheria si swala ya kuswaliwa kwa pamoja, inaruhusiwa kufanya hivyo, bora tu msifanye kuwa ni jambo la kuendelea. Sasa hapa Mtume alipowaswalisha hawa, tuchukulie kuwa ilikuwa ni mchana, labda aliswalisha kama salatu dhuha, ama hata ilikuwa si dhuha, ilikuwa kwa vile ni chakula, inawezekana labda ilikuwa ni wakati wa lunch ama kabla lunch ama kabla lunch kidogo. Kwa hiyo ina maana kuwa ilikuwa tu ni sunna mutlaqa, sunna mutlaqa, sababu huwezi ukaita tahiyatul masjid na si msikitini hapo. Ilikuwa sunna mutlaqa, na ni sunna ambayo kwa asili yake haiswaliwi kwa jamaa, lakini sasa Mtume akaiswalisha kwa jamaa, jambo ambalo linaonyesha kuwa yaruhusiwa kufanya hivyo, bora tu msifanye kuwa ni ada na ni kawaida. Faida nyingine ni kuwa yaruhusiwa kwa Muislamu kuswali swala lakini kwa nia na kwa makusudio ya kuwafundisha watu ili wajue namna ya kuswali inavyotakiwa, kama alivyosema Mtume hapa, qumu fa usalli lakum. Na tukasema maana yake ni kuwa Mtume alisema simameni ni swali kwa ajili yenu, ani kwa ajili ya kuwafundisha namna ya kuswali. Lakini tukasema maana ya pili ni kuwa simameni ni swali pamoja na nyinyi ili mpate baraka za swala yangu katika nyumba yenu na hata kuwaswalisha. Sasa hii ina maana kuwa Yaruhusiwa kuswali na ukawa nia yako ni kuwa umefika mahala ukajua kuwa hapa labda hawa watu hawajui kuswali vizuri, ukasema wacha ni swali na nikaswali mbele yao kwa nia kuwa inshallah Allah ajalie wanione, ili huenda wakachukua mafundisho ya swala wakiona vile ninavyoswali. Hapo haitwi ria, hiyo si ria. Ria maana yake ni kuswali kwa nia kuwa wanione ili wanisifu, ama wajue kweli mashallah, kumbe mimi si kidogo katika kuswali, najua kuswali vizuri, ama ili waka nitaje huko ani wakanizungumzie huko kando kando ya kuwa mashallah tumeona jamaa kuswali, si kidogo. Lakini sasa ikiwa unaswali kwa nia kuwa na swali ili wanao swali nyuma yangu ama ambao wananiona licha kuwa hawaswali na mimi naswali wajifunze kutoka kwangu, jambo hilo si makosa wala haitwi ria. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam tunajua ashekufanya hivi zaidi ya mara moja. Hapa amefanya hivi, lakini hata kuna siku pia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali juu ya mimbar, na lengo la kuswali juu ya mimbar Mtume ni ili maswahaba wote wamuone vizuri kuanzia mwanzo hadi mwisho anavyoswali, ili wajifunze kwake kwa vitendo kuswali. Lakini sasa nukta ambayo tunataka kugusia tukisema hivi ni kuwa ukiamua kuswali kwa nia hiyo ni uswali kikweli kweli, si tuswali kiuongo uongo. Yaani tunamaanisha kuwa usianze kuigiza, kufanya kuwa swala ni mchezo wa kuigiza, ya kuwa tuna swali lakini huswali. Hapana, hapa itakuwa sana unafanya makosa. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala haichezewi. Ukiamua kuswali ni kweli unaswali, lakini ni yako nini? Ima unaweza kaambia watu kusudi kabisa kuangalieni, mimi nataka niswali na mniangalie vizuri ili mjifunze kutoka kwangu namna ya kuswali. Labda kama ni wanafunzi wako ama ni watu ambao wanataka kujifunza kutoka kwako, wamekwambia labda wanataka waone namna ya kuswali, kwa hivyo unaweza kuambia hivyo. Ama la sivyo wewe mwenyewe kukusudia bila kuambia, lakini ukajua kuwa hawa bila shaka watakuwa wananifuatilia. Sasa kwa vile wanafuatilia, inshallah wacha mimi niswali vizuri inavyotakiwa swala iswaliwe, ili waweze kujifunza kwangu namna kuswali. Sasa na uswali kikweli kweli, si tunaswali kwa kuigiza. Kwa sababu tukisema masala kuigiza, mwisho mtu ataanza kuswali hata bila udhu. Lakini tukua nini? Ni kuwa mimi si swali, isipokuwa naigiza kuwa na swali ili hawa wajifunze. Hakuna masala ya kuwa nafanya swala ni mchezo wa kuigiza, hilo ndio linakataliwa. Naam. Hapa faida ambayo tutahitaji ya mwisho katika hadithi hii, pale Mtume alipokuwa anaswalisha na huyu mama akasimama peke yake nyuma, na Anas na yule kijana mdogo akasimama kwa safu peke yao nyuma ya Mtume. Maulama anasema kuwa hapa kuna faida ya Uislamu kutilia umuhimu jambo la adamul ikhtilat, yani kutochanganyika wanaume na wanawake pamoja, mpaka hata kwenye swala. Hakuna kusema kuwa unajua sasa sisi tuna swali sahihi na sisi hatuwezi kukaa kwenye swala tatu na nia hizo zingine na fikra hizo, la, kwa haina shida tukijumuika pamoja wanawake na wanaume. Hapana, lazima wanawake wawe kando na wanaume kando, hata kwenye swala, na nje ya swala ndio zaidi. Kwa hiyo jambo la ikhtilaf pia hapa tunaona kuwa limezingatiwa zaidi katika masala ya swala. Naam. Mlango unafuatia babu as-salati fi na'alaini, mlango unaozungumzia kuhusu kuswali ukiwa umevaa viatu viwili. Lakini naona muda umeyoyoma na kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nilizungumzie, kwa hivyo inshallah tutasimamia hapa kwa leo. Tutaendelea inshallah Allah akijalia na hiyo hadithi wiki ijayo. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.